Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Habari zilizotufikia hivi punde: jeshi la polisi mkoani Mbeya limewakamata viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi alimaarufu kama Sugu, na baadhi ya wafuasi wa chama hicho waliokuwa wamekusanyika yalipo makao makuu ya chama hicho kanda ya Nyasa. Viongozi hao wamekamatwa muda mfupi baada ya kumalizika kikao cha ndani kwenye ofisi hizo pamoja na viongozi waandamizi wa Bavicha na waandishi wa habari wa Jambo TV Online waliokuwa wamepiga kambi kwenye ofisi hizo nao wamekamatwa. Awali iliripotiwa makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu, katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa wa chama hicho Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu waliwasili jijini Mbeya kushiriki kongamano la vijana duniani lililoandaliwa na baraza la vijana la chama hicho Bavicha. Viongozi hao waliwasili ikiwa ni saa chache kupita tangu kamishna wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi Tanzania Awadhi Juma Haji kutangaza marufuku ya kufanyika kwa kongamano la Bavicha lililopangwa kufanyika uwanja wa Ruanda Nzovwe jijini Mbeya kesho siku ya Jumatatu. Haji alisema tayari wamejipanga kikamilifu kukabiliana na watu watakaothubutu kukiuka agizo hilo. Wakati polisi ikitoa katazo hilo, Lissu katika ukurasa wake wa mtandao wa X zamani Twitter aliandika hivi: kwa vijana wote mlioko na mnaoelekea Mbeya, na mimi niko njiani kuja Mbeya kuungana nanyi, kama ni kuzuiliwa au kukamatwa, na mimi wanizuie na kunikamata.